Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu. Sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu. Unisikie Bwana, unikaribie leo. Sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu. Unisikie Bwana, unikaribie leo. Sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu.
Nilipokuwa kwenye shida ulinikumbuka Bwana. Dunia iliponigeuka ukawa upande wangu. Niliposhindwa na maisha ulikuwa upande wangu. Dunia iliponigeuka ukawa upande wangu. Maombi yangu yote Bwana naleta mbele zako, na sala zangu zote Bwana natoa mbele zako.
Unisikie Bwana, unikaribie leo. Sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu. Unisikie Bwana, unikaribie leo. Sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu. Dunia yote ni yako Bwana, wewe ndiwe muumbaji. Tukimbie wapi kama wanadamu, tuepuke mauti. Ndipo nainua macho kukuelekea Bwana. Msaada wangu wote leo watoka mbele zako. Maombi yangu yote Bwana naleta mbele zako, na sala zangu zote leo naleta mbele zako. Sala
Sala
zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu.
Sala zangu Baba, maombi yangu,
Sala zangu zote naelekeza kwako we
maombi yangu Yesu,
Unisikie Bwana, unikaribie leo.
unisikie Yesu, unikaribie Yesu, sala zangu, sala zangu Yesu,
Sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu.
Yesu nakuomba leo Yesu,
Unisikie Bwana,
unisikie leo, no, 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 no.
unikaribie
Unikaribie leo Baba,
leo. Sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu.
sala zangu, sala zangu, sala zangu, sala zangu Yesu wangu, unisikie Baba, usiniache kwenye jangwa,
Unisikie Bwana, unikaribie
Usiache niangamie, usiache nipotee. Yesu nitetee, tetea kanisa lako, tetea watumishi wako, tetea watoto wako Yesu.
naelekeza kwako we Mungu wangu.
Oh, seledele daga. Miguuni pako Yesu, mimi nimejiachia. Nifundishe, nifinyange kama vile upendavyo. Miguuni pako Yesu, mimi nimejiachia. Nifundishe, nifinyange kama vile upendavyo.
Unisikie
Unisikie Baba, usiniache kwenye jangwa, usiniache kwenye mapito, usiniache niangamie. Tetea Wakristo, tetea watu wako Yesu, usiniache mimi yo. Usiache niangamie, usiache nipotee.
Unisikie
Yesu nitetee, tetea kanisa lako, tetea watumishi wako, tetea watoto wako Yesu.
Basi kwa hiyo tuombe Mungu, mbele tutaendelea mambo mengine.
Oh, seledele daga.
Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukurani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda mahali ambapo tuliweza kulala. Uliweza kuwa pamoja nasi mahali tulishinda, uliweza kuwa pamoja nasi. Kila mmoja wetu uliweza kushughulika naye kwa siku ya leo. Na ndugu zetu labda ambao hawakuweza kupata muda wa kufika mahali hapa, wamefungwa na magonjwa, walifungwa na mambo mengine, shughuli nyingine mbalimbali. Unawajua Mungu, tunawaombea pia uweze kuwa pamoja nao. Basi kwa muda huu tunaenda kusoma neno lako, tuna imani ya kwamba utakuwa pamoja nasi, utaanza nasi ibada hii na kumaliza nasi pia. Acha yule ambaye atakayeweza kupata neno hili limjenge. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amena.
Amen.
Siku ya leo tutajaribu kwenda haraka kwa sababu
Mokolo lelo tokomeka kokende po toza na mabondeli
tuna ibada mbili. Moja hii ambayo tunaanza sasa hivi na nyingine tunaanza baadaye.
ya liboso oyo tobandi, pe après 19h baza mayangani mosusu.
Na hiyo yote ni kwa ajili ya maombi.
Nyonso eza mpona mabondeli.
Basi bila kuchelewa
Sa koumela,
tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso,
tokotanga na kati na Baefesien 1,
Waefeso sura 1 17, 16 hadi 17.
tobandi na 17.
Eti siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu
Nakotika te kopesa bino merci
nikiwakumbuka katika sala zangu.
soki nakanisi bino na kati ya mabondeli na nga.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Nzambe ya Nkolo na biso Yesu Kristo,
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Nkolo apesa bino molimo oyo ya koyeba ye.
Mtume Paulo huwa ananifurahisha sana
Na boyembeli. Paulo asepelisanga mingi,
na ananipendeza zaidi, na ndiyo maana ukikuta katika mahubiri yangu zaidi yanaangalia
nasepelaka na ye mingi. Na kati ya mateya na ngai mingi,
zaidi Mtume Paulo,
nateyaka mingi mpona Paul.
sababu ni mtume ambaye ameweza kunijenga sana kuanzia safari yake ya kale hadi safari yake ya wakati amepata wokovu.
Paul aza motu oyo atongaka kobanda na bomoi na ye ya kala mpe na ndenge azwaki.
Na tunaposoma barua zake hapa Paulo zaidi,
Soki totangi na Paul mingi,
ukiangalia jinsi ambavyo ameanza mwanzo,
soki otali ndenge abandaki na ebandeli,
kila mara akianza barua zake anaanza na shukurani mbele za Mungu,
soki abandi mikanda na ye abandaka na
anaanza na kumshukuru Mungu
kumisa Nzambe, kotonda Nzambe,
na pia kuambia kanisa kwamba anawapenda
apesaka Nzambe merci mpe koyebisa lingomba alingaka bango mpe azobondela mpona bango.
na kusema kwamba anawaombea. Eti anawaombea.
Ayebisi bango nazobondela mpo na bino.
Ukiangalia hapa tumesoma ni Waefeso 1:16-17, alianza na shukurani
Soki otali na Ephésiens 1 16 17, abandaki na merci
na kusema kwamba anawaombea.
mpe koyebisa bango nazobondela mpo na bino.
Ukisoma Wafilipi 1:3-4
Soki otangi na Philippiens 1 3 4,
utaona tena katika barua yake hiyo
okomona mpe mokanda na ye
tena jinsi ameanza na jinsi amemaliza.
ndenge abandi mpe ndenge asilisi.
Ukianza Wakolosai, ukiendelea hapo Wakolosai pia 1:3,
Soki
Wakolosai 1:3.
ndiyo
Colossiens 1 3,
1:3 hadi 4 inasema hivi: eti twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea,
Colossiens 1 4, elobi nakumisi Nzambe, napesi merci ntango nyonso tozobondela mpona bino.
tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote. Amena.
Ere nayokaki boza na bolingo na kati nyonso.
Vivyo hivyo ukiendelea katika barua zake zote utakutana kwamba nyingi wapo alianza na kumshukuru Mungu
Soki ozotanga mikanda na ye nyonso, okomona ndenge place nyonso apesaka Nzambe merci mpe koyebisa bato nazobondela mpona bino.
na kuambia makanisa, kuambia watu kwamba yeye anawaombea. Maombi siyo huduma
Mabondeli eza likabo te
inayohitaji karama,
oyo ekosenga moto ifo azala na likabo moko.
eti inahitaji karama yoyote maalum. Hapana.
Mabondeli etalaka likabo te.
Maombi haihitaji karama
Mabondeli etalaka o likabo Nzambe apesi moto te, ube ezalaka mosala oyo esengi ifo Nzambe apesa yo yango te, eloko moko te.
wala siyo huduma inayohitaji karama yoyote maalum. Hapana. Kila mtu kama jinsi Yesu aliweza kusema kwamba tuombe,
Moto nyonso ndenge Yesu alobaki ifo tobondela.
haina formula yoyote ile.
Etali te, mutu na mutu asambelaka na
Kila mtu anaomba kwa lugha yake. Ndiyo tunajua kwamba Yesu Kristo alitufundisha kuomba,
monoko na ye. Nde yango wana Yesu atangisi biso kobondela.
alifundisha wanafunzi wake walipomwambia kwamba awafundishe kuomba,
Batoma bayebisaki ye alakisa bango mpe atangisaki bango ndenge ya kobondela.
na akawafundisha kuomba. Na hiyo sala ndiyo inajulikana hivyo.
Mabondeli wana nde eyebani.
Lakini sala zingine ambazo tunazoziomba
Me mabondeli mosusu tosambelaka,
utazikuta kwamba zimo katika hiyo sala ambayo Yesu Kristo aliwafunza wanafunzi wake.
okokota okomona eza na kati ya mabondeli oyo Yesu atangisaki batoma.
Ndiyo maana kila mtu anaruhusiwa kumwomba Mungu,
Yango wana mutu na mutu esengeli asambela na kati ya pasi, na kati ya bolamu.
iwe katika shida, iwe katika raha, ni lazima umuombe Mungu.
Il faut osambela, ozala mutu mokolo, ozala mwana moke, ozala jeune,
Uwe mtu mkubwa, uwe mtu mdogo, uwe kijana, unalazimika kumwomba Mungu.
il faut osambela Nzambe. Amen.
Unalazimika kumwomba Mungu,
Il faut osambela Nzambe.
kwa sababu maombi siyo huduma special, hapana,
Mpo mabondeli ezalaka eloko moko ya spécial oyo mutu il faut Nzambe nde apesa yo.
ila ni majukumu.
Eza nde komipesa na yo.
Yaani ni majukumu,
Il faut omipesa,
wala ni wajibu. Kwa Kiswahili kingine tunaweza kusema ni wajibu kwa kila mtu kumwomba Mungu.
il faut mutu nyonso asambela Nzambe.
Kwa Kiswahili wanasema kwamba ni kukamata ansvar, we peke ni dit ansvar, unakamata ansvar, yani unakamata majukumu yako.
Basuédois balobi il faut yo moko nde ozwa ekateli mpona mabondeli na yo.
Ndiyo maana Nabii Samueli
Yango wana Samuel alobi,
akawaandikia Waisraeli
akomelaki Baisraele mpo alobi
na kusema hivi, eti walakini mimi hasha
me ngai
nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi,
Nasala masumu epai ya Nzambe te mpona kotika kosambela mpona bino.
Lakini
Mais
eti nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka.
nakomema bino na kati ya nzela oyo eza ya malamu.
Yaani anataka kuonyesha kwamba
Alobi
eti kwamba kama kweli zaidi kama mimi, huyo ni Samueli.
nga Samueli wana
Ukisoma Samueli 10, Samueli wa kwanza 12:23 utapata hiyo.
1 Samuel 12 23,
Utapata hiyo ambapo ameweza kusema nabii Samueli
okokuta ndenge Samueli alobaki,
anawaambia wana wa Israeli
ayebisi Baisraele
eti ingelikuwa dhambi kwangu mimi
ekozala lisumu epai na ngai
kusema kwamba nisiwaombei,
natika kosambela mpo na bino.
ni dhambi kubwa kabisa kwangu mimi mbele za Mungu.
Eza lisumu monene epai na ngai liboso ya Nzambe.
Yaani mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi kama kiongozi ambaye nasimamia watu,
Ngai lokola mosali ya Nzambe, ngai lokola mokambi oyo natelemi liboso na bino,
ninayo majukumu ya kuwaombea watu,
il faut nasambela mpo na bino.
na kama sifanyi hiyo kazi,
Soki nasali mosala wana te,
yaani sina majukumu kabisa, mimi sifai,
ekomonana naza eloko na eloko moko ya mpe eza lisumu yo moto mosali ya Nzambe,
na ni dhambi kwako wewe kama mtumishi wa Mungu, ni dhambi kwako wewe kama mwaminifu,
eza lisumu lokola mondimi soki ozobondela mpo na moto mosusu.
kama huwezi kumwombea mtu mwingine. Yaani tujue kwamba kila mmoja wetu hapa
Yeba moko na moko na biso
yuko na majukumu kumwombea mtu mwingine.
aza na mosala mpona kosambela mpona moto mosusu.
Ni lazima tuwe tunaombeana.
Il faut tosambela mpona baninga.
Bila hivyo hatuwezi kupata msaada wowote ule.
Sa bongo tokozwa lisalisi te.
Unajua kwamba kuombea watu
Oyebi mpona kosambela mpona baninga
kuna kubariki kwanza wewe mwenyewe.
epambolaka yo moko,
Kuna kubariki wewe mwenyewe ambaye unayewaombea watu,
epambolaka yo oyo ozosambela mpona baninga,
na unabariki pia wale ambao unaowaombea.
mpe opamboli baoyo ozosambela mpona bango.
Yaani kuna baraka nyingi ambazo tunazipoteza tusipowaombea watu.
Baza lipamboli mingi tozobungisa yango ere totiki kosambela mpona baninga.
Sasa hiyo ni siri nataka niwaambie ndugu zangu, kama nyinyi hamjui hivyo,
Wana eza secret nazoyebisa bino bandeko na soki oyebaki yango te.
kwamba mtu anabarikiwa anapowaombea watu wengine.
Motu azwaka lipamboli soki ozosambela mpona baninga.
Kama hauwezi kuwaombea watu wengine, usitarajie kupata baraka jamani.
Soki ozosambela mpona baninga te, kozela oyo kozwa lipamboli te.
Baraka imo kwa maombi.
Lipamboli eza na kati ya mabondeli. Amen.
Maombi
Mabondeli
ni mojawapo wa njia ambayo Mungu
eza moko oyo nzela Nzambe asali,
ambaye ameweza kutuchagulia kutumika nayo.
oyo Nzambe aponaki mpona tosala na yango.
Ni mojawapo wa njia ambayo Mungu amechagua kwetu kutumika na yeye
Eza nzela moko Nzambe aponi mpona kosala elongo na ye,
ili kazi yake ifanyike.
mpona mosala na ye esalama.
Kusema kazi ifanyike,
Mpona mosala esalama,
ni lazima tuwe na maombi sisi na Mungu.
il faut tozala na mabondeli elongo na Nzambe.
Ni lazima kuwe dialogue, ni lazima tumwambie shida zetu,
Il faut pazala bomoko na Nzambe mpe toyebisa ye bapasi na biso.
ili kusema kwamba hii huduma ifanyike hapa,
Mpona koloba misala oyo esalama esika boye,
ili kusema kwamba tupate njia fulani pate kufunguka,
mpona koloba nzela moko efungwama,
ili kusema kwamba mtu ambaye anagonjwa apate kupata uponyaji,
mpona koloba motu oyo azobela abika,
na ili Mungu aweze kutukuzwa,
mpona Nzambe azwa lokumu,
ni lazima kuwe maombi.
il faut mabondeli ezala.
Unajua wakati mwingine
Oyebi ere moko
tunategemea kupata majibu,
tolingaka kozwa eyano
wala tunatarajia kwamba Mungu atafanya kitu fulani kwetu bila kuomba.
Heure moko tokanisaka Nzambe akosala eloko moko epai na biso sa kobondela.
Tunajua tu Mungu anatujua tu.
Ah, Nzambe ayebi biso.
Tunajilalia tu, Mungu anatujua tu.
Tolali pongi kaka, Nzambe ayebi biso.
Basi tunajinyamazia, tunatulia kwamba Mungu anajua tu.
Tovandi nye, tovandi nye, Nzambe azomona biso.
Anajua shida zetu.
Ayebi bapasi na biso.
Kwa sababu yeye ni Mungu, anajua shida zetu.
Po ye aza Nzambe, ye ayebi bapasi na biso nyonso.
Ndio
Eza solo.
mume wako wala mke wako anaweza kujua kwamba una shida,
Mobali na yo ou bien mwasi na yo akoki koyeba oza na pasi,
lakini hawezi kukusaidia kama wewe mwenyewe haukuitamka.
mais akoki kosalisa yo te soki yo moko olobaki yango te.
Anasubiri neno kutoka kwako kusema kwamba mimi nina shida.
Azozela liloba euta epai na yo oloba ngai naza na problème.
Kwa sababu hauwezi kumlaumu mtu kwamba hakukusaidia
Okoki koyimayima oyo moto oyo asalisaki ngai te
kwa shida ambayo uko nayo,
mpo na mikakatano oyo oza na
na wakati haukumwambia shida ambayo uko nayo,
yo moko oyebisaki ye te mikakatano nini oza na yango.
lakini unasubiri kwamba atakusaidia tu, unasema kwamba tu sana jua tu, sana niona.
Ozozela o akosalisa, sayebi sayebi te.
Hiyo ni shida tunakutana nayo katika nyumba zetu.
Wana eza mikakatano toza na yango na kati ya mabala.
Wamama, hiyo nataka niwaambie kweli, hiyo ni shida tunakutana nazo katika nyumba zetu.
Bandeko, ifo naloba busolo, wana eza mikakatano oyo eza na kati ya bandako na biso.
Tunakaa tunatulia, tunasema tu kwamba si anajua.
Tovandi nye, sayebi.
Sasa yeye haoni kama kiatu yangu imeisha.
Ye amoni te oyo bilamba
Sasa hizi siku zote kwa naona ni kiatu natembea nayo ni kimoja tu. Yeye mpaka hivi hayaona kwamba ninahitaji kiatu.
ye azomona oyo nazotambola mikolo nyonso na sapato moko, ifo asombela nga sapato.
Sasa huyu mwanamke hajui kwamba kweli nina shida.
Mwasi oyo azoyeba te naza na mikakatano.
Yeye anakuchunga useme kwamba shida yangu ninayo ndio hii,
Ye azozela loba mikakatano na ngai eza nde oyo,
ili aweze kukusaidia kwa ile shida.
mpona asalisa yo na kati ya mikakatano wana.
Na kama hawezi kukusaidia peke yake,
Soki ye moko akosalisa yo te,
atafute mtu mwingine ambaye anaweza kukusaidia.
akoluka moto mosusu oyo akoki kosalisa yo.
Na Mungu naye ni hivyo kwetu.
Nzambe na biso mpe aza bongo,
Anazijua shida zetu, anaziona vizuri sana.
ayebi mikakatano na biso nyonso.
Lakini kuna kitu kimoja nataka usikie.
Me eloko moko ifo yoka,
Anataka useme kutoka kinywani mwako kwamba Baba unisaidie.
alingi ayoka loba maloba oyo ekokoma epai na ye, Nzambe salisa nga.
Na hiyo inatosha.
Wana kaka
Na umwambie sasa nikusaidie, akuulize tena unataka nikusaidie nini?
kozela te Nzambe atuna yo olingi nasalisa yo nini.
Kisha umwambie kwamba nina shida hii, nina shida hii, nina shida hii, nina shida hii, nina shida hii.
Nde oyebisa ye naza na mikakatano oyo, mikakatano oyo, mikakatano oyo.
Na hapo ndipo atakuchagulia shida gani ambayo zaidi anaona kwamba hii mimi kwangu naona kwamba hii niitatue kwanza hii.
Wana nde Nzambe moko akotala bamikakatano oyo olobaki, oyo ifo nasala mbangu oyo nano.
Juu kuna wakati mwingine sisi tunakuwa na tamaa.
Heure moko biso tozalaka na baposa,
Wewe mtu mmoja anakuja na shida 5 10 pale pale mfululizo.
yo moko oye na barekete ata 10 olingi Nzambe nalingi oyo, nalingi oyo, nalingi oyo, nalingi oyo.
Unamwambia Mungu nahitaji hii, nahitaji hii, nahitaji hii, nahitaji hii, nahitaji hii. Ungali mtu mmoja tu huyo.
Yo moko kaka. Bandeko,
Hata ingekuwa mke wako naye atakuchoka.
ata eza mwasi na yo akolemba yo,
Hata ingekuwa mume wako naye atakuchoka.
soki mobali na yo mpe akolemba.
Anahitaji leta shida moja moja.
Alingi yaka na mokumba moko moko.
Juu kwangu, niseme kwangu peke yangu, kama ingelikuwa mimi, niache kwanza Mungu.
Soki ata epai na ngai natika nano Nzambe, soki ezalaki ngai oye na mikakatano 5,
Unaleta shida 5. Nitakwambia uende kwanza uikale,
nakoyebisa yo kende nano ovanda, vanda nye
utulie. Mwa hizi 5 uangalie ni ya wapi zaidi ambayo unahitaji haraka haraka.
na baproblème oyo mitano ou bien ba sujet oyo mitano, olingi nini oyo okopona, oyo olingi esalama mbangu.
Wala mwa hii 5 nakuambia kwanza angalia kwanza 2 yenye iko hii kabisa, bwana, hii inahitaji haraka hii.
Ou bien na kati ya 5 pona ata mibale, yebisa oyo nalingi oyo mbangu mbangu.
Kisha utakapofika kwenye 2 unatoa kwanza zile 3.
Soki oyo yes olongoli misato,
Njoo nitakwambia sasa mwanzo 2 ni ya wapi sasa hiyo vema zaidi.
sikoyo nde nakotuna lisusu na kati ya mibale oyo nini oyo olingi mingi.
Inatokana na jinsi uwezo wangu ulivyo.
Ekolandama na ndenge bozwi na ngai ezali.
Juu mtu mmoja huwezi kuniambia kwamba una shida tano na unajua kwamba uwezo wangu ninao ni mchache, siwezi kutimizia ile kitu mara moja.
Mutu moko okoki kopesa ngai ba mikumba mitano, makoki na ngai ekosala oyo mitano te.
Kumbe tutaenda polepole, nikutimizie moja leo,
Il faut tokende malembe mpona nasala moko lelo.
kisha nikishamaliza hii mwezi mwingine wala siku nyingine kuambia sasa shida nyingine nikusaidie hii.
Soki nasilisi oyo, sanza mosusu yebisa nga mikakatano mosusu mpona nasalisa yo lisusu na wana oyo mosusu.
Na Mungu naye ni hivyo.
Nzambe na biso mpe bo
Kweli tunampelekeaga mizigo mingi sana,
me tomemelaka ye mikumba mingi.
lakini usishangae mizigo yako yote hawezi kukusaidia nayo kwa ile mara moja. Hapana,
Okokamwa te oyo Nzambe akoki kosalisa yo nyonso mbala moko te.
anachagua, naangalia hii ninaweza kumsaidia kwa hii haraka
Nzambe akopona oyo nakoki kosalisa mwana na nga mbangu
ili asiangamie,
mpona akweya te,
kisha mengine yatakuja nyuma.
me mosusu ekolanda yo. Na
Wala anaona kwamba nikimsaidia kwa hii
Nzambe akotala soki nasalisi na oyo mpe oyo mpe oyo,
na hii na hii atajivuna sana,
akomiyoka, akomilata
na mwisho atanisahau, atakosa kunitukuza, anaanza kujitukuza yeye.
mpe akobosana nga, akomi komikumisa olia akokumisa nga.
Na ndio maana Mungu anakuchagulia kwanza iliyo neno ambalo anaona kwamba hii ni hitaji ambalo kabisa huyu mtu anahitaji haraka,
Nde yango wana Nzambe aponelaka biso oyo amoni vraiment oyo eza malamu, nde asali yango mbangu,
kisha anakutendea hivyo.
nde akomi kosalela yo na malembe malembe.
Ndio tusome, acha tusome Mambo ya Nyakati.
Tokotala na Bible
Nisome Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, Andra Kronike
Andra Chronique
inasema hivi 2:7
2:7
mstari wa 14 hadi 15. Tusikie nasema nini hapa.
obandi na 14 ti 15.
Neno la Mungu linasema hivi, eti ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. 15 inasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Mesema siku ya leo ni siku ya maombi.
Nalobaki lelo eza jour ya mabondeli.
Maombi ni ufunguo
Mabondeli eza fungula
wa kila shida ambazo tunakuwaga nazo.
na kati ya mikakatano oyo nyonso moto azalaka na yango.
Maombi ni funguo ya kila shida.
Mabondeli eza fungulo ya mikakatano nyonso.
Yaani jifikiri kama vile wewe uko na funguo maelfu na maelfu
Lokola yo oza na bafungulo 1000 na ba 1000,
ambayo naweza kutumia kwa kufungua hii kanisa yote.
okoki kosalela yango mpona kofungola église oyo mobimba.
Ukisema kwamba nahitaji chakula, unaenda pale mfriji unafungua, unapata chakula.
Soki olingi bilei, okei ofongoli, ozwi.
Ukisema nahitaji kitabu fulani, unaingia pale unafungua, unapata.
Soki olingi ofongola epai ya balivre, ozwi.
Ukisema nataka nguo, unaingia pale second hand unafungua, unakamata nguo.
Soki olingi elamba, ofongoli mpe ozwi.
Na ni hivyo maombi kwetu ni hivyo.
Nde bongo mabondeli epai na biso mpe eza bongo.
Ni funguo nyingi ambazo zinafungua shida zetu na kuzitatua.
Eza bafungulo oyo efungolaka mikakatano na biso nyonso mpe tozwi eyano.
Lakini tunatafuta wakati mwingine kukamata njia fupi.
Me heure moko tolingaka tozwa nzela ya mokuse, me Nzambe oyo,
Mungu anajua shida zetu. Ndiyo anazijua, lakini anahitaji sisi wenyewe tutamuke kwenye vinywa vyetu kwamba tunahitaji msaada.
me Nzambe alingi biso moko tofongola minoko na biso, toyebisa papa tolingi lisalisi.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Kama jinsi nimesema kwamba sitakawia zaidi,
Ndenge nalobaki na koumela te,
tunasoma kitabu cha Wafilipi wa Wafilipi 4,
Totangi na kati ya Bafilipien.
kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6, kisha tunamalizia hapo. Neno la Mungu linasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Amena.
Amen.
Haja zetu na zijulikane na Mungu.
Baposa na biso eyebana na Nzambe.
Tusijisumbue kwa neno lolote lile,
Tosala toyimayima te mpo na eloko,
lakini neno ambalo tunahitaji kufanya
me eloko tolingi tosala
ni kuomba.
eza mabondeli, kobondela.
Kuomba. Na kila neno tutakalomuomba Bwana
Eloko nyonso, liloba nyonso tokosambela Nzambe akosala.
atatenda. Kama jinsi nilianza kusema hapa
Ndenge nabandaki koloba
tulipoanza mwezi huu,
na ebandeli ya sanza oyo,
tulisema kwamba mwaka huu tutatumika na maombi zaidi.
tolobi mbula oyo il faut tosala mabondeli.
Na ndiyo maana mnaona viti vimepangwa hivi kanisani,
Yango oyo bomoni na église ba kiti eza boye mpona mabondeli,
tofauti na jinsi tunavyozoea.
na différent na ndenge tozalaka.
Sasa maombi ni la lazima zaidi,
Mabondeli eza eloko ya malamu mingi.
na sio maombi sio tu kwamba ni watu wa aina fulani ndio wataomba. Hapana, kanisa yote mzima inaomba kuomba.
Mabondeli eza mpona oyo babongisi, eza mpona oyo koloba bato oyo te, église mobimba bondela.
Tuko hapa muda wa wiki mbili hivi, tunaenda kumaliza kesho, tunaenda kumaliza kipindi cha maombi.
Toza na 2 semaines, lobi nde tokende kosilisa mabondeli.
Jinsi tunaomba hapa na Bireo kule wanaomba pia.
Ndenge tozosambela awa, biro mpe bazosambela bongo.
Mimi ningelikuwa Bireo na ikaonekana kwamba nitakuwa hapa, nitakuwa na Bireo,
Soki ngai nakobondela naza awa mpe nakozala na bireo.
basi kabidi niache kwanza Bireo nichague hapa.
Nde il faut napona natika bireo nazala awa na chaise.
Kama nitaendelea Bireo nitaendelea kesho,
Soki na bireo nakokoba lobi,
lakini leo niwe hapa.
me lelo nazala awa.
Maombi inahitajika kwa kila mmoja wetu,
Mabondeli il faut na mutu nyonso,
kwako na kwangu pia,
epai na yo mpe epai na ngai,
ili tuweze kuisaidia dunia mzima.
mpona tosalisa mokili mobimba.
Ni vigumu kuona kwamba tunapokutana hapa
Eza pasi,
tuko Waafrika wengi zaidi,
eza malamu soki tokutani awa ba Afrika,
lakini kiangalia kwa hizi wiki mbili tuko hapa kwenye maombi,
me soki natali 2 semaines oyo toza na kati ya mabondeli,
labda ni siku moja niliona tuko Waafrika wawili.
kaka jour moko nde namonaki toza baafricain mibale.
Sasa wengine walienda wapi?
Na mituni baafricain mosusu baza wapi,
Na inajulikana kwamba Waafrika ndio wanaomba sana.
mpe mindele bazoyeba baafricain nde bazosambela mingi.
Sasa wameenda wapi?
Sikoyo bakei wapi?
Ndiyo, unaweza kosa siku moja, siku mbili, siku tatu, lakini huwezi kosa wiki zote mbili wewe hauko.
Okoki kozanga jour moko, me okoki kozanga 2 semaines yo oza te.
Unajua wakati mwingine tunasemaga kwamba lugha ndio,
Heure moko tolobaka
lugha sio kitu.
oh, monoko na bango eza makasi, monoko eza makasi te.
Kila mara huwa anasema kwamba kila mtu anaruhusiwa kumuomba Mungu na kumtukuza Mungu kwenye lugha, nasikia kwamba yuko huru.
Mutu na mutu il faut asambela Nzambe na lolenge na ye.
Kama wewe unaongea Kiingereza, omba Mungu kwa Kiingereza.
Soki oyebi anglais, sambela na anglais.
Kama unaongea sijui Kiswahili, omba Mungu kwa Kiswahili.
Soki oyebi Swahili, sambelaka bongo.
Kama ni Kifaransa, omba kwa Kifaransa.
Soki ozosambela na
Kama unaomba kwa Kiswedish, omba kwa Kiswedish. Wengine tu watafuata.
minoko nyonso, Nzambe akoyoka kaka.
Na kama hawakufuata mambo yote, lakini watasikia ukisema amina, na wote watasema amina.
Soki bakoyoka oyo olobi te, me bakoyoka amen.
Kwa sababu amina
Mpo amen
mlugha zote, amina ni amina.
na minoko nyonso, amen eza kaka amen.
Amina ni amina, lugha zote amina ni amina.
Amen eza kaka amen.
Uwe Kiswedish, amen ni amen.
Na Basuédois soki olobi amen eza amen.
Iwe Kiswahili ni amen ni amen.
Swahili amen eza amen.
Kama hakukufuata na haleluya pia.
Na alleluya kaka bongo.
Kama hakukufuata kwenye maombi, lakini wakati utasema amina, na yeye pia atasema amina.
Soki bakoyoka oyo na mabondeli te, mere okoloba amen, ye mpe akoloba amen.
Na basi mnamalizia hapo.
Mpe tokosilisa kaka wana.
Unajua kila mtu ana karama yake ambaye Mungu alimupa.
Mutu na mutu aza na libonza oyo Nzambe apesi ye.
Sasa ukijifungia na hiyo karama yako nyumbani kwako,
Soki ozomikanga yo moko na kati ya ndako na libonza wana Nzambe apesaki yo, nani akosalisa yo?
haitakusaidia kitu. Ingeweza kufufua maisha ya mtu.
Ntango mosusu elingaki esekwisa motu,
Labda kuna mtu ambaye ungeweza kumwombea
ntango mosusu azalaki moto olingaki kosambela mpo na ye mpe alingaki abika.
akapona. Sasa wewe unabaki na ile karama ambayo Mungu amekupa, ukabaki nayo nyumbani.
Me yo libonza wana Nzambe apesaki yo, ofandi na yango na ndako.
Unajua kama tumesoma hapa,
Soki totangi na Bible,
Samueli alisema kwamba itakuwa dhambi sana kama siwaombei.
Samuele alobi eza lisumu soki nazosambela mpo na bino te.
Sasa ujue kwamba nao una majukumu ya kuwaombea watu.
Yeba yo mpe oza na kati ya bato wana, ifo osambela mpo na baninga.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Amena.
Amen.
Basi tuombe Mungu.
Tosambela.
Mtakatifu Bwana majeshi, asante kwa wakati huu ambapo umeweza kuwa pamoja nasi.
Nzambe ya likolo, merci na ntango oyo ozalaki na biso.
Hapa tunaenda kumaliza ibada ya kwanza. Tuna imani ya kwamba umekuwa nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi kwenye ibada ya pili.
Sikoyo toke kosilisa mayangani ya liboso mpe okozala na biso na mayangani ya
Mungu, kubali kutuongoza, kubali kuongoza wale ambao watakaoweza kuwa hapa.
Nzambe, ndima kokamba biso,
Utubariki katika nyimbo, utubariki kwa kila neno lolote ambalo litakaweza kufanyika kwa siku ya leo mahali hapa.
ndima kokamba baoyo bakozala esika oyo. Pambola biso na liloba nyonso tokoyoka lelo.
Asante kwa sababu wewe ni mtakatifu na tuna imani ya kwamba umesikia maombi yetu na utaendelea kutenda kazi.
Merci mpo yo oza mosantu ya mosantu.
Mungu, tunajua kuna watu wengi zaidi ambao ni wagonjwa, wako kwenye vitanda wanahitaji matiba, na wengine wana shida mbalimbali wanahitaji kusaidiwa.
Merci papa, merci Nzambe na ngai, merci Rei, merci Jésus.
Mungu, ndio maana tunawakabidhi mikononi mwako jioni ya leo, tukiamini ya kwamba unasikia maombi yetu na utaendelea kuwasaidia
Maso papa, na
Tulikotoka mbali tumefika hapa,
pia, kupitia jina lako Yesu Kristo uliye
maso Nzambe
naye Baba Mungu
Bwana Mwokozi wetu, tunakushukuru mfalme wa amani.
na yo Mosantu.
ametusaidia.
Merci papa.
Amen.
Iyo Mungu wetu ni Ebeneza, iyo kweli ni Ebeneza.
Amen.
Walitupangia tusimalize siku moja, wakatarajia tutamaliza miezi salama, kumbe Mungu atatuvukisha miaka salama. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza. Magonjwa ilifika kutumaliza, alifikiria tutafika salama, kumbe Mungu ana mipango mema kwetu. Iyo kweli ni Ebeneza. Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia. Iyelelelelelelelele wetu ni Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Mengi tuliona yakapita pita, tulifungiwa manyumbani katupa chakula, hata kazi hatukufanya katupea pesa. Tulishindwa kujikinga katulinda. Mama, iyo kweli ni Ebeneza, iyo Mungu ni Ebeneza. Iyo Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Ai, mama, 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 mama. Walifikiria hatutafika, walitarajia kutumaliza, walipanga mipango ili tuangamie, malengo yao tusimalize salama, lakini Mungu, Mungu wa rehema, na leo tumemaliza salama. Iyo Mungu ni Ebeneza. Walichimba mashimo, Mungu katuvusha. Walitega mitego, Mungu katurusha. Walileta magonjwa ikawamaliza. Walipanga mabaya ikawarudilia. Iyo Mungu ni Ebeneza. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza. Iyo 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 Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Zote zifike kwako Maulana, isingekuwa wewe hatungefika sote salama. Yo, kweli ni Ebeneza. Yo, kweli ni Ebeneza. Triki. Sifa zimepanda panda, utukufu umepanda panda, na nguvu zimepanda panda, mamlaka imepanda panda. Pokea sifa Jehova, pokea sifa. Cheza kidogo, watoto wa Mungu, cheza.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.
Tumefika hapa leo, ametusaidia.